Kukutana kimwili na wanawake au wanaume tofauti tofauti kwenye maisha yako inakuletea laana, nuksi, mikosi. Huenda unatafuta kazi upati, huenda unagombana kila kukicha na mkeo au mmeo nyumbani. Ni kwa sababu uliwahi kushiriki tendo la ndoa au ulifanya mapenzi na watu tofauti tofauti kipindi cha nyuma. Hii ndio hali ambayo inakutokea kama ukiwa ni mtu ambaye unafanya mapenzi na watu tofauti tofauti, huenda ni mbele ya maumbile au nyuma ya maumbile. Kama umekuwa ni mtu ambaye unafanya mahusiano na watu tofauti tofauti wengi, basi jua uko kwenye hatari ya kuingiwa na nafsi, roho chafu za kushindwa. Ndio maana kuna muda unafanya vitu kwenye maisha yako haviendi. Umekuwa ni mtu ambaye unakataliwa, ukifika sehemu watu hawataki hata kukuona. Mipango unapanga, nitafanya hiki na hiki, lakini inafikia time vinakufa. Kwa nini? Kwa sababu ya hizi roho, hizi nafsi ambazo ziko ndani ya mwili wako. Na usipokuwa makini utaendelea kuteseka, utaendelea kuishi maisha ambayo sio mazuri kwa sababu tu ya maagano. Huyo bibi au huyo babu ambaye umekuwa ukikutana naye au unaokutana nao kila siku kwenye maisha yako, watu tofauti tofauti, hujui wana laana gani zilizotoka huko kwao, hujui wamebeba laana gani na mikosi ambayo inawasumbua kwenye maisha yao. Wewe kwa kwenda kulala nao mnabadilishana zile energy ambazo zinakuingia ndani ya mwili wako, na ndio maana unateseka. Usije ukawa unatuona sisi tuna pesa, tunaishi maisha mazuri, hatuna stress. Ni kwa sababu tunajua hata kama tunatembea na wanawake tofauti tofauti, tunajua namna gani ya kujisafisha, tunajua namna gani ya njia za kupita kujiondoa kwenye hizo laana. Kila mtu kwenye hii dunia ana njia zake na ana mambo yake ya kumfanya aishi. Sasa wewe usije ukaiga njia za mtu mwingine eti kwa sababu Chief Godlove ana wanawake watatu na mimi natakiwa niwe nao watano au niwe nao sita. Bro, itakukosti. Haijalishi ni mdada au ni mkaka. Kama umekuwa ukikutana na wanaume au wanawake tofauti tofauti, jua hii ndiyo inayokutokea. Hizi nafsi zote unazoziona hapa ni nafsi ambazo zimekuingia kwenye mwili wako na zinauozesha mwili wako kidogo kidogo. Huenda unaenda hospitalini unapima, wanasema hawaoni ugonjwa. Huenda kuna magonjwa yanakusumbua, HIV au magonjwa yoyote ya kuambukiza au sio ya kuambukiza, yamekuganda. Sio kwa sababu ulitakiwa kuumwa au unaumwa, ni zile nafsi ambazo ziko ndani ya mwili wako ndio zinasababisha wewe uumwe. Na ndio maana hata ukienda hospitali wanakupima hawaoni ugonjwa. Ushaenda hospitali unapima wanakuambia uumwe, lakini unaumwa, uko very serious. Unatamani hata wagundue kama umeathirika, unatamani hata wagundue kama una kansa, unatamani hata wagundue kama una kisukari. Kumbe ni zile nafsi na roho chafu ambazo ziko ndani ya mwili wako, na unatakiwa uzisafishe, utoe hizo roho, utoe hizo nafsi ambazo uko nazo. Sijui nazungumza na nani ambaye unatizama hii video, lakini kama umekuwa ukifanya swala la kushirikiana tendo la ndoa na watu tofauti tofauti, jua hizo nafsi ziko ndani ya mwili wako, na usipobadilika zitakuua. Tafuta njia ya kujisafisha mapema ili usije ukaendelea kuteseka kwenye maisha yako. Huenda ndo biashara yako, labda ukilala na wanaume, ukilala na wanawake ndo unapata fedha, lakini kuna muda itafika hizo fedha zitakataa, zile nafsi zikikujaa nyingi mwilini mwako. Nikutakie siku njema. Wananiita Godlove Jacob Mwakibete.